Wakili tajika Judy Thongori, mmoja wa waanzilishi wa sheria za familia na mwanasheria anayeheshimika, alifariki alipokuwa akipata matibabu nchini India. Thongori ambaye aliugua hivi majuzi na kusafirishwa nje ya nchi katika huduma ya dharura, aliathirika tu na matatizo Jumanne jioni na kuaga, na risala za rambirambi zinaendelea kutolewa, huku Rais William Ruto akimtaja kama kiongozi wa kipekee na Jaji Mkuu Martha Koome akimtaja kama wakili mashuhuri. Tumpate mwanahabari wetu Frida Okachi na taarifa hiyo ya tanzia.
So the judicial system
Wakili Thongori alitambuliwa na wengi kutokana na ustadi wake wa kushughulikia mizozo ya ndoa, masuala ya watoto na kesi za urithi. Hii ni kutokana na kuanzisha kampuni inayoongoza sheria ya familia iliyoanzishwa mwaka 2003. Katika rambirambi ya Rais Ruto, amesema dhamira ya wakili huyo katika sheria ya familia na haki za binadamu iliathiri maisha ya watu wengi na kuacha mwanga wa kudumu nchini. Jaji Mkuu Martha Koome amemtaja wakili huyo kuwa mmoja wa wanasheria mashuhuri zaidi nchini kwa kuhusika na kutetea masuala yanayohusu familia, wanawake na watoto. Akitoa kumbukumbu baada ya kufanya kazi naye mapema mwaka 1990 na mwaka 2000 katika shirika la FIDA nchini, Koome amesema uongozi wake ulikuwa wa msingi katika kuimarisha nafasi kwenye shirika hilo. Kwa upande wake, rais wa chama cha mawakili nchini Faith Odhiambo ametuma rambirambi kwa familia na marafiki, akimtaja kuwa mnara stadi wa kisheria na mfano wa sifa zote za mwelekeo wa kitaaluma. Spika wa Bunge la Kitaifa aliutaja utetezi wa wakili huyo kuwa usioyumba kwa kutafuta haki za wanawake. Judy Thongori aliwahi kuwa naibu mkurugenzi na mkuu wa madai katika shirikisho la wanasheria wanawake nchini. Michango ya Thongori katika taaluma ya sheria na kujitolea kwake kwa haki imeacha alama isiyofutika katika nyanja ya sheria nchini.
The matrimonial home, household goods.
Frida Okachi, NTV.